Ujaposingiziwa kuwa mtenda mabaya, wewe chunguza dhamiri yako hapo, ujapo neno na mabaya.
Though you are slandered to be an evildoer, consider your concerns.
Yaweza kuwa hujagusa, lakini hapa moyoni inaneno hapa moyoni mwako.
It may be not touched, but in your heart, it's spoken in your heart.
Ukajitetea kimwili, hutaokoka.
Should you defend yourself carnally, you won't be saved.
Yaweza kuwa ni punda wanaongea, Balaamu uokoke.
Maybe these are the axes talking for Balaam to be saved.
Haleluya.
Hallelujah.
Mimi nimekaa hapa
I've stayed here.
kushiriki na mtu kama huyo, naambia hapana.
Partaking with such a person, I could not do that.
Wataka kusema wazee ni waongo, wanasikiza shetani.
You want to say the elders are liars. They listen to the devil. No, totally from me.
Toka. Enda ukakae chini.
Go sit down.
Waswahili wanasema pilipili hukula inakuashia nini?
The wise say, the pepper you never ate, how does it irritate you?
Unawashana nini kama hukuvifanya?
Why are you irritated yet you never did?
Mimi siku moja nikazungumzwa hapa.
One day I was
Tulikuwa tukijenga ile nyumba ya Baba Rispa ile wakati huo.
mentioned here. We are constructing a house down here.
Na mtumishi wa Mungu mwenda zake Emmanuel kia mzungu ni mzee wa kanisa.
And the servant of God, the late man, was a church elder.
Mimi ni kijana sijaoa wala siwazi hata kuoa.
I was still a young boy here, not married.
Kwanza ndio naweza kukaa kama Paulo.
In fact, I was thinking to live like Paul that time.
Wakati huo nasikia imani, nimeamua kuhubiri alafu nilete mtu, oh sina kimbo.
I feel the faith. I've decided to preach, then one comes to bother me.
Hata nimeshika bagi langu naenda kuhubiri huko anatoka machozi.
With my bag, I'm going to preach, one is weeping behind me.
Hii. Takaa kama Paulo.
I live like Paul.
Tena wakati huo ndio nimeamua kukaa kama Paulo, ndio kuna shuka neno sasa basi.
I had decided to live like Paul, then things sprang up.
Nikaona huyo mzee ananiuliza, tunakoroga simiti kajenga ile nyumba ya Baba Rispa.
I saw that old man asking me, we are constructing a house down here.
Akaniuliza swali huyo baba Emmanuel Kiamzu.
He asked me,
Je, wewe umewahi kutafuta nyumba hapa Mariakani ya kukodisha, ukujua ni bei gani?
I've ever sought for a house in Mariakani here to rent?
Nyumba ni bei gani?
A house for rent.
Yeye ndiye ameoa, amekodisha pale chini na familia yake.
He's the one married. He has rented down here with his family.
Mimi ni kijana, ninaishi kwa nyumba ile ilikuwa ya mapaa manne ile gorofa ile.
I'm still a young boy here. I'm living in a, we had a house down here.
Nimepewa room na rafiki yangu Peter Ndoro wa Mwanguda.
I was given a room to share with my brother Peter Ndoro from Wanguda.
Kwanza ndio naweza kukaa kama Paulo.
I was thinking to live like Paul.
Nilimwambia sijauliza.
I told him I've never inquired. I've never inquired about it.
Sijauliza mimi. Na kweli sijauliza mimi.
And truly I did not inquire.
Okay.
Fine.
Haya, nikaondoka, tukamaliza kazi tukatoka.
We finished the work and left.
Lakini sasa
But now,
yeye sikumfuata kumuuliza mbona ulikuwa unaniuliza vile kivipi?
I didn't follow him to ask why. Why were you asking me that way?
Baada ya siku mbili tatu, huyo rafiki yangu, wazee wanajua tu marafiki si wa kupotezana.
After 2 or 3 days, that my friend, the elders used to know we are friends.
Hata Peter anaenda Mariakani kununua kalamu, tuko wawili tunaenda.
When Peter is going to Mariakani to buy a pen, we're just two walking.
Hata wazee walijua Rimba na Peter Ndoro
The elders knew Rimba and Peter Ndoro are very good friends.
ni marafiki. Ukitaka habari za Peter uliza Rimba.
When you want to know about Peter, ask Rimba.
Marafiki si wa kupotezana.
Friends not to mislead one another.
Huyo rafiki yangu akanifuata siku ya pili yake tatu, ya tatu hivi.
My friend followed me after 2 days.
We, wazee wameniita, wameniuliza swali.
The elders have called me. They've asked me a question.
Yule rafiki yako inasikika anatafuta nyumba.
Your friend, we are told, is seeking for a house here.
Umewahi kumsikia anatafuta nyumba rafiki yako?
Have you ever heard him seeking for a house?
Kama anaitafuta anataka aweke nani, akodishie nani?
Whom does he want to keep in and rent for who?
Maana hata mawazo ya kuoa sijakuwa nayo.
Because I never had the thoughts to marry that time.
Umeulizwa hivyo na wazee wewe?
Have you been asked that way by the elders? Okay.
Oh.
Fine.
Ukawaambiaje?
What did you tell them?
Nikawaambia mimi sijui.
I told them I don't know.
Basi vile wewe usivyojua na mimi sijui.
So the way you don't know, I also don't know.
Vile unavyojua tu marafiki ni wasalo, mimi lazima wewe ujue.
The way you know we are friends, what I think you must know, I told him you've answered very well.
Na kumwambia umejibu vizuri. Sasa wacha wewe tulia.
So, you be calm here.
Waswahili walisema penye moshi moto utawaka.
The way I say, where it's smoky, some fire will just burn up.
Kama kuna moto wewe ndio utakuwa wa kwanza kuuzima.
If the fire is there, you'll be the first one to put it off.
Sijawaza hivi hata siku moja kama wewe ulivyojibu hivyo.
I never thought that way, even single day.
Nikakumbushwa neno kwa Biblia.
I was remembered the word in the Bible.
Mtasingiziwa na watu wote,
You'll be slandered for by all,
lakini mvumilie hata mwisho mtaokoka.
but to persevere to the end, you shall be saved.
Tena sauti nyingine ikaja, wazee wanakupenda.
Again, another voice came, the elders love you.
Na missionary alikuwa akahubiri siku hizo, mimi ni kama umbwa la mjini, dia la mjini.
And missionaries used to preach, I'm like a dog of the village.
Nisikialo nasema hu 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 hu.
What I hear, I'll bark.
Dia la mjini hata unyasi ukifanya hivi hu hu hu.
Even a grass wagging, I'll bark.
Nikasema kule moyoni, wazee wananipenda, hawataki nipotee.
I said in my heart, the elders love me. They don't want me to perish.
Kwa hivyo kama umewajibu hujui na mimi sijui.
So if you've answered you don't know, I also don't know.
Ndio nikajua yule mzee alikuwa ananiuliza vile kumbe.
So I knew the reason as to why the elder was questioning me.
Sikutafuta mimi hata siku moja, wala sikufuata huyo mzee wala wazee wa kanisa.
I didn't seek one single day. Neither did I follow the church elders, because my conscience was very clean.
Maana dhamiri yangu ilikuwa safi. Siumwi na chochote hapa moyoni.
There's nothing hurting me in my heart.
Sijauliza nyumba wala sijatafuta nyumba.
I've never sought for a house to rent.
Dhamiri yangu ni safi.
My conscience is clean.
Haleluya.
Hallelujah.
Pilipili huku na kuashia nini?
The pepper never ate. How does it irritate?
Nikajua wazee wa kanisa wananipenda.
I knew the church elders love me.
Niseme kwa nini wameshika uongo?
I question why do they?
Au nimtafute aliyesema na haribu jina langu ni nani? Sikutafuta.
Or I seek who is spoiling my name. I never sought.
Kama kuna mtu anayeharibu jina langu naendelee.
If there's anyone spoiling my name, let him continue.
Lakini nikajua wazee wananipenda.
But I knew the church elders love me.
Missionary baba ananipenda na wazee wa kanisa hawataki nipotee.
Missionary love me and the church elders love me too. They don't want me to perish.
Haleluya.
Hallelujah.
Haya, nikakaa mpaka missionary akaniongoza
Now I stayed till missionary led me to marry, till I married.
kuoa, mpaka nikaoa. Hata tuna watoto.
We had children after.
Kumoja tukawa tumeegemeza ile pila ya ibe wala hapa kaburini pale na mzee Mwaingo pale.
One day we were constructing a pillar down here with the Mwaingo.
Miaka mingi baadaye sikuuliza mtu,
After a couple of years, I didn't ask anyone
na dhamiri yangu ni safi.
because my conscience is clean.
Hata nijae ghadhabu nani alieneza?
I go to wrath. Who spread this?
Oh, tumekaa na mzee Mwaingo pale.
Okay. We were seated with the Elder Mwaingo
Tunaongea mambo ya wasichana.
who were talking about girls.
Najua kuna msichana wewe.
You know there's a girl here.
Wasichana wengine wanaweza kuuma mvulana akilala anaota hata amefungwa ndoa na yeye, leo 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 ni leo, leo ni leo, leo ni leo.
Some girls can hold and dreaming like their wedding. This is the day and this is the day.
Akiamka yuko peke yake.
When she wakes up, she's alone.
Alafu anaamini yule ni wangu yule.
Then believing this mine here. Okay.
Na pepo anamwambia ni wako.
And the devil will tell you that is yours.
Hata ameshika roho, nikimkosa yule sijui nitaenda wapi. Ni wako, ni wako uliambiwa na nani?
And holding her heart, I don't know. Yours, who told is yours?
Kwa tunaongea habari za wasichana.
We used to talk about girls.
Ndio mzee Mwaingo akasema basi na wewe Rimba kweli.
That's when the elder Mwaingo said, Rimba, in the past, there's a girl that time.
Miaka hiyo ya nyuma iko. Kulikuwa na msichana hapo. Wakati huo msichana huyo alikuwa na babake, hata walienda ng'ambo,
That girl had her father. He went overseas.
walikuwa na kazi hapa Mombasa, mamake alikuwa mwalimu.
Her mother was a teacher.
Hata walikuja baba akaenda pelekwa ng'ambo huko kufanya kwa embassy.
The father was taken to overseas to work in the embassy.
Ndio akaniambia kuna msichana anaitwa fulani, huyu alikuwa kila akija mashauri anasema mimi nikikosa Rimba sijui nitajinyonga.
Then he told me there's a girl who used to come here. She used to say, if I fail to get Rimba, I'll strangle myself.
Nikikosa Rimba mimi nitajinyonga.
If I miss Rimba, I'll strangle myself. Okay?
Basi mimi sikuwa na habari.
So I never had any report with me.
Na mimi sina mizaa na watoto wa watu.
And I'm not used to jokes with people's girls.
Wala hata mawazo sina kabisa na yeye.
The thoughts I never had towards her.
Namwambia basi nami hata mawazo hata.
I tell him,
Ndio nikapiga plus plus nikasema oh.
that's when I made my plans, I say.
Kumbe yule mzee kuniuliza.
So that elder asking me.
Hata sikumuelezea mzee Mwaingo, nikapiga plus plus zangu nikasema oh.
I didn't ask Mwaingo, I made my own mind.
Nikakumbushwa hiyo siku hiyo ya kuulizwa unakodisha nyumba.
I was reminded that day back.
Nikapiga mahesabu nikapata jibu.
So I made calculations and got the answer.
Yaonekana yale maneno ya huyo msichana yalifanya wazee wachunguze.
It sounds
Pengine mimi nilikuwa namhangaisha na maneno ya utongozi.
maybe the elders were seeking if I'm truly seducing her. Okay.
Wakati huo ameenda ng'ambo, hata nasikia aliolewa, mpaka leo nasikia aliolewa huko.
That time she had gone to overseas. I'm told she was married there.
Yaani kwa fikira zangu 100% hata kuwaza hata havikuwa ndani yangu kwanza.
In my thoughts, 100%, I never thought. It was not totally in me.
Tunakaa kama Paulo, utawaza tena utaona.
I wanted to live like Paul. How do you think of girls?
Yalikuwa yake haya. Kwa yake.
That were her issues.
Amen.
Amen.
Kwa hivyo kuwaziwa kuko.
So being slandered for is there.
Haleluya.
Hallelujah.
Mimi hata kuwaza.
I never thought.
Sana wa mzee alikuwa hapa pale ng'ambo pale.
She used to stay this side.
Baba alikuwa anafanya kwa DC na mama alikuwa mwalimu.
Her father was working in this, and her mother was a teacher, a very short lady.
Msichana mfupi hivi. Pambanueni mtamfahamu. Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Mimi hata kuwaza basi niwe na ghadhabu niite wazee wa kanisa ni waongo.
I totally never thought about her. So I get to wrath and call church elders to be liars.
Haya aliolewa Uingereza huko.
Now she was married overseas.
Kumbe alikuwa si wa Kenya, hii ni wa Uingereza.
Yet she was not to live in Kenya.
Haya angeolewa hapa angekuwa vita na huyo mume.
Could she be married here?
Hatungekaa hapa, kumbe ubavu wako ulikuwa Uingereza huko.
Yet her ribmate was very fine overseas.
Sijui Scotland, sijui ilikuwa ni wapi kule baba alienda.
I don't know Scotland or where.
Nashukuru Mungu sikuwa na mawazo na yeye kabisa hata siku moja, wala kusimama na yeye hata kusalimiana hakuna.
I thank God I never thought about her. Or even standing with her greeting, I never totally.
Kwa hivyo nia ya mwilini.
So, the carnal mind.
Haleluya. Tusomee tumalize hiyo Warumi.
Hallelujah. Read for us to wind up.